Mtoto anajipa masaja.
Ya hapa kiti kinafanya massage na kumiguu huko wako wanatengeneza makucha
Wanatengeneza makucha kwa ajili ya nini? Sasa hayo makucha yanatengenezwa?
kwa ajili ya harusi yangu ya tarehe 30 mwezi wa 5.
Oh, yeah.
Tunabakia siku moja tu.
Yaani siku moja ndo inabaki,
Ya kwa hiyo ilikuwa nifanye mambo
mtoto mambo yote ameshaanza tayarisha.
ya mambo yakuwe sawa kabisa.
Jamani, kwa raha zako mama,
Kusikuwe cha kukosa ati tulichelewa, tulikosa muda.
yaani mumevianza mapema.
Mapema kabisa tumejiandaa, Mungu amesaidia. Tunashukuru Mungu. Na hiyo siku ikimalizika, maana yake tutashukuru Mungu sana. Naona mambo yanaenda vizuri tu, tusubirie hiyo siku tuone.
Yaani hiyo siku ni hatari,
Tunakaribisha watu wote kutoka mastate mbalimbali wakuje tukule, tucheze, tuone raha. Hakuna jinsi.
lakini sasa wengi haupati watu wengi wanatumika.
Ule mwenye anapenda kufurahia pamoja na mimi hatatumika.
Amene.
Lakini mwenye hataki kufurahia na mimi ataenda kutumika. Yeah. Lakini na imani kuko watu wenye wanatosha wenye tutaenjoy pamoja.
Mama harusi mtarajiwa eh?
Na nakwambia hiyo siku tutacheza, tutacheza hatari.
Ndo yeye huyo Felicite MK.
Wewe subiri tu. Yeah, maana yake hapo wanafanya massage kwa mgongo, yani
Mgongo unanyoshwa nyoshwa, yaani unanyoshwa nyoshwa na usingizi hapo unapiga.
unanyooshwa tena vizuri sana, siwezi kuambia mama. Naweza kushauri wewe mwenye hajafunga harusi, fanya harusi kuje hapa na weye usikie utamu ya kumgongo huku nyuma.
What you guys talking? What language?
Swahili language, yeah. Anyway, I'm doing wedding this Saturday.
Sawa sawa mama, siku hiyo tunaisubiria, yaani tunaisubiria kwa hamu.
So we are talking about that.
You have from here.
Okay.
Here.
Unaweza ona jinsi wanafanya miguu yangu, maana yake hiyo siku miguu yolembwa.
Naiona gisi mama unasiritwa mtoto makolomolembwa.
Maana yake hapa italambuliwa. Inaandaliwa kwa kulambuliwa.
Yaani hapa ndo kwenye alikuwa mama harusi mtarajiwa kutengeneza makucha, watu wote wamejaa huko. Yaani hiyo hapo hivyo, mtoto yupo alikuwa saluni jamani. Tena ni saluni ya wapi? Ya kumoo, sio hizo za barabarani.
Mall, tuko mall ndani. Ndani kabisa. Sio eti ni pale pembeni ya gas station, hapana. Kumall. Na mafuta wananitia, maana yake hakuna raha inayozidi. Tumpe Mungu nini tena? Oh.
Sifa zote ni hapa chini ya jua.
Mungu kabisa, Mungu we.
Yaani kula raha ungali duniani. Felicite kwa raha zako.
Nashukuru Mungu. Yote ni Mungu tu. Mungu ndiye anawezesha kila kitu. Siwezi msahau kwa sababu bila yeye siwezi kufanya chochote. Yeye ndiye amenisaidia nifikie hii hatua. Kunipa mume mwema ambaye nilimuomba.
Unafurahi MK, si ndio?
Nilimuomba.
MK mzaliwa Kabwali.
Kamwomba Mungu nipe mume mwema atakayenipenda nini? Maana yake ananipenda, ananijali. Nakwambia hata after tukimaliza wedding nitamwambia bwana nipeleke tena kule wani massage.
Yaani hivyo unataka kuniambia mwenye apendewe hajinyonge sasa?
Ajinyonge, sasa nifanye nini? Ama aende kumagoti aombe Mungu, Mungu badilisha mume roho ya bwana yangu.
Kula raha mtoto mwanamke.
Fanye nini tena?
Can I put you in the movie? Can I put you in the video? Yes.
Okay, let's have fun. Usingemuuliza.
Dada hapa ndo anaandaandaa miguu ya dada rasmi.
Tena sio mweusi, mzungu huyu.
Ya anakwambia, unaona mtoto anakula massage.
Mzungu huyu anafukuza miguu ya mie mweusi hapo.
Na wewe sio mzungu wao kwa raha zako haoni kama nawe miguu ni ya mzungu.
Kwa raha zangu.
Yaani inatakata.
Siwezi kosa kurudia hapa nakwambia mtoto wetu.
Yaani mtoto alikuja kushikwa kwenye moo huko. Unaona vitu vyote huko ndo sehemu alikuja huko mtoto huko. Akaja akaingia mpaka hapa ku Nails Plus.
Maana yake hapa hakuna kitu kinazidi kuja hapa.
Wale watu wote mnaona kule wote wanapangwa wako wanakoshwa wanapakiwa miguu yani iko na chapwa chapwa.
Mbala iko na joto, wanaita maji ya moto, maana yake ili wanikande miguu.
Ninakandwa kandwa.
Maana yake wananikanda, sijui nikisemeaje mkiingereza, inabidi tuende ku school kwanza. Yaani ni ile tawa walitia maji ya moto iko utamu.
Yaani kila kitu kiko raha, si ndio?
Ila
Chako nini mama kwa raha zako?
wanakuambia mwenye hajafunga harusi fanya hatua bwana. Fanya hatua ukuje usikie utamu.
Mtoto acha kutuchambua bana, hata sisi tutaifanya.
Mjitahidi, Mungu awasaidie.